Diamond na Zuchu, mapenzi yanazidi kuwa moto, mapenzi paja, mapenzi ndindindi, mahaba kama yote. Na hii ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kushare picha ya mikono akiwa ameshikana yeye na Zuchu akiwa anamvisha pete. Naambiwa Diamond Platnumz kwenye penzi la Zuchu amefika, na kuna tetesi zinaambiwa kwamba Diamond Platnumz na Zuchu wako mbioni bwana kupata katoto, na hii ni siri ambayo huenda ilikuwa haifahamiki, lakini Baba Levo ameweza kuifichua kwa watu. Sasa wanaambiwa Diamond Platnumz sasa hivi katika mahusiano yote ambayo aliwahi kuyapitia huko nyuma, bwana, hili la Zuchu kwake sasa limekuwa kama ni husiano fulani ambalo lina upepo wake bwana, ni zuri sana kiasi kwamba mpaka Mange Kimambi binafsi ameweza kulizungumzia na kulikubali husiano hili la Diamond Platnumz pamoja na Zuchu la sasa hivi, ingawa kwa mara ya kwanza aliona kama itakuwa ni pretending ama kiki za kimziki, lakini bwana sasa hivi bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu rasmi kabisa wanaweka wazi na kuonyesha kila mtu kwamba ni namna gani wanapendana. Licha ya hivyo pia Diamond Platnumz amemfanyia vitu vingi sana Zuchu. Vitu hivyo bwana, kulingana na surprise ambazo amemfanyia kama mambo ya cheni, mavazi na vitu vya gharama zaidi hata ya mamilioni alivyokuwa akimnunulia Zuchu. Lakini mbali na hapo pia Diamond Platnumz ameweza kumfanyia surprise mbalimbali Zuchu. Surprise hizo ni kuhusiana na masuala mazima ya birthday party ambayo ilifanyika nyumbani kwa Zuchu. Lakini pia kwa upande wa pili aliweza kumchukua Zuchu na kwenda naye nchini South Africa, na party pia iliweza kufanyika nyumbani kwa Zari, kwani Zari sasa hivi na Zuchu wamekuwa ni watu wa karibu sana na wanapendana, na hii yote inatokana na Zuchu kuweza kuwahendo na kuwa care vizuri watoto wa Zari wakija nchini Tanzania, kwa sababu tunajua Tiffah pamoja na Nilani wakijaga nchini Tanzania Bongo hapa huaga wanafikia nyumbani kwake Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na Zuchu anaonekana akiwakea na kucheza nao kwenye ma swimming pool, lakini hata hivyo pia kuwanunulia na kuwapeleka shopping, kwenda kuenjoy pamoja na kuwafanyia mazagazaga mbalimbali ambayo mtoto wa kike anatakiwa awafanyie watoto wake. Sasa wanaambiwa Diamond Platnumz pia ameweza kuridhishwa na tabia hizi za Zuchu, kwani hata Mama Dangote alishawahi kuzizungumza na kudai kwamba Zuhura ni mwanamke bora kabisa na anafaa kabisa kuwa mke halali wa Nasibu. Basi kulingana na maneno hayo pia ilikuwa ni kama proof ama kithibitisho tosha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz muda wowote wanaweza wakafunga ndoa. Lakini Diamond kwa upande wake ameweza kusema kwamba ikitokea akamridhisha zaidi, ndoa ni muhimu sana kwao, kwa sababu Diamond Platnumz sasa hivi anazidi kusonga mbele na umri wake unazidi kukua bwana, hivyo ni vizuri kabisa akapata mke ambaye atamuoa na kumzalia mtoto mwingine ambaye watakuwa wakienjoy maisha na kuongeza idadi ya wanafamilia katika familia nzima ya Wasafi. Tumeona kaka yake na Diamond Romy Jones ambaye amekuwa ni mtu wa masihara sana, mara nyingi amekuwa akimtania Zuchu na kumchokoza kuhusiana na masuala mazima ya kufunga ndoa ama kuolewa na mdogo wake Diamond Platnumz, kwa sababu Romy Jones ni mtu wa masihara sana kama tunavyomjua. Sasa unaambiwa trending kubwa ni hiyo hapo, na wewe kama mshabiki mpendwa na mfuatiliaji wa channel yako hii, ningeomba utoe comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe katika channel yako hii.